Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema leo kwamba yamefikiwa mapatano juu ya kuwaondoa askari waliojeruhiwa kutoka kwenye kiwanda cha chuma cha Azovstal kilichopo kwenye mji wa bandari wa Mariupol nchini Ukraine. Majeruhi hao watakabidhiwa kwenye kituo cha tiba katika mji wa Novoazovsk unaodhibitiwa na majeshi ya Urusi. Mashirika ya habari ya Urusi yameripoti kwamba makubaliano hayo yalifikiwa kati ya Urusi na wawakilishi wa jeshi la Ukraine, lakini hakuna habari zitakazotolewa wakati wa zoezi hilo. Upande wa Ukraine haujathibitisha taarifa hiyo. Mamia ya askari wa Ukraine wamejibanza ndani ya kiwanda cha Azovstal ambacho kimezingirwa na majeshi ya Urusi kwa muda wa wiki kadhaa. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia kutoka DW Bonn, London. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson kwa mara nyingine ametishia kuyavunja makubaliano na Umoja wa Ulaya juu ya Ireland Kaskazini na ameilaumu jumuiya hiyo kwa kusababisha mgogoro wa kisiasa unaozuia kuundwa serikali mpya kwenye nchi hiyo. Johnson amesema pana ulazima wa kuchukua hatua ili kuzifanyia mageuzi taratibu za biashara baada ya Uingereza kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya. Kiongozi huyo wa Uingereza ameelezea kuwa taratibu hizo za biashara zinaiumbisha Ireland Kaskazini kisiasa. Katika uchaguzi wa hivi karibuni nchini humo, wapiga kura wamelichagua bunge jipya ambapo chama cha Sinn Fein kilifanikiwa kupata viti vingi. Chama cha Democratic Unionist DUP kimeshika nafasi ya pili na kinakataa kuunda serikali na chama cha Sinn Fein kinachotaka muungano na Jamhuri ya Ireland. Chama cha DUP kinaitaka serikali ya Uingereza ibatilishe taratibu za ukaguzi wa bidhaa zinazoingia Ireland Kaskazini kutoka Uingereza. Dubai. Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris anaongoza ujumbe wa nchi yake kwenye Umoja wa Falme za Kiarabu kwa ajili ya kuonyesha heshima kwa kiongozi wa nchi hiyo aliyeaga dunia Ijumaa iliyopita. Ujumbe wa makamu wa rais Kamala Harris utakutana na kiongozi mpya Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Katika ziara hiyo, Bibi Kamala Harris anaongozana na waziri wa mambo ya nje Antony Blinken, waziri wa ulinzi Lloyd Austin na mkurugenzi wa shirika la ujasusi CIA William Burns. Kabla ya kuanza safari, makamu huyo wa rais wa Marekani alisema anakwenda Abu Dhabi kumwakilisha Rais Joe Biden katika kutoa pole kwa kifo cha kiongozi wa hapo awali Sheikh Khalifa. Marekani inazishinikiza Umoja wa Falme za Kiarabu na Saudi Arabia ziitenge Urusi. Baghdad. Dhoruba kali ya mchanga imeukumba kwa mara nyingine tena mji mkuu wa Iraq, Baghdad, na kusababisha vifo vya watu 7 katika nchi jirani ya Syria. Shirika la haki za binadamu la Syria limesema miongoni mwa waliopoteza maisha wamo watoto wawili. Dhoruba hiyo iliyoambatana na upepo mkali imeng'oa miti na kusababisha umeme kukatika katika jimbo la Deir al-Zor. Nchini Iraq, mamia ya watu walipata tatizo la kupumua. Wizara ya afya nchini humo imekadiria kuwa takriban wagonjwa 2,000 wametibiwa kwenye hospitali mbalimbali kutokana na tatizo la kupumua. Tehran. Iran inatafakari uwezekano wa kupeleka gesi barani Ulaya wakati bei ya nishati inaongezeka kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Naibu waziri wa mafuta wa nchi hiyo Majid Chegeni amenukuliwa na kituo cha habari cha wizara hiyo. Hata hivyo, amesema uamuzi bado haujapitishwa. Chegeni amesisitiza kuwa Iran wakati wote inazingatia maendeleo ya diplomasia ya nishati na maslahi ya soko. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi wiki iliyopita baada ya Ukraine kutoa taarifa kuwa Urusi imesimamisha ugavi wa gesi kupitia kituo kikuu cha usafirishaji kilichoko mashariki mwa Ukraine. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na baada ya taarifa hiyo ya habari, miongoni mwa yale tuliyokuandalia, kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Oka Raila Odinga anayewania urais amemteua Martha Karua wa chama cha Na Kenya kuwa mgombea mwenza wake.
Sheria inasemaje kuhusu uamuzi wa spika wa Tanzania wa kudumisha nyadhifa za wabunge 19 waliotimuliwa na Chadema?
Kitu ambacho bunge linapaswa kupokea kutoka kwa hawa wanaolalamika ni kwamba wamefungua shauri na ni shauri namba kadhaa katika mahakama kadhaa kupeleka kwa spika wa bunge.
Na jeshi la Ukraine lasema kuwa shambulizi la anga la Urusi limeushambulia mji wa bandari wa Odessa. Nam basi, kumbuka msikilizaji, unaweza kutufuatilia na pia kuchangia kwa kutuma maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Instagram kwa kutafuta DW Kiswahili. Moja kwa moja anaanza na habari kwamba jeshi la Ukraine limesema kuwa shambulizi la anga la Urusi limeushambulia mji wa bandari wa Odessa na kuharibu makazi ya kitalii ambapo watu watatu wamejeruhiwa. Hayo yanajiri wakati ambapo Sweden imesema itaomba kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Grace Kabogo anauangalia kwa undani mzozo kati ya Urusi na Ukraine.
Kwa mujibu wa jeshi la Ukraine, shambulizi la leo lililenga daraja la mto Dniester ambalo lilishambuliwa pia kwa mashambulizi ya awali. Mji wa Odessa uliopo katika Bahari Nyeusi, ambao hapo awali ulikuwa kivutio maarufu cha watalii kutoka Urusi, umekuwa ukikoswakoswa na mashambulizi yanayoendelea katika eneo la kaskazini na mashariki mwa Ukraine. Hata hivyo, mashambulizi ya awali ya Urusi yamesababisha uharibifu na vifo katika mji huo. Huku hayo yakijiri, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemteua Meja Jenerali Ihor Tantsyura kuwa mkuu wa vikosi vya jeshi la ulinzi vinavyolisaidia jeshi la Ukraine kupambana na uvamizi wa Urusi kuchukua nafasi ya Yuriy Halushchyshyn. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi haijaeleza sababu zozote za uteuzi huo. Wizara hiyo imemwelezea Tantsyura kama afisa mwenye ujuzi na uzoefu wa kutosha ambaye awali alikuwa mkuu wa vikosi vya nchi kavu vya Ukraine. Aidha, wizara hiyo imesema katika taarifa tofauti kwamba vikosi vya jeshi la ulinzi vya Ukraine vimesonga mbele kuelekea kwenye mpaka na Urusi baada ya kuvirudisha nyuma vikosi vya Urusi vinavyoshambulia mji wa kaskazini mashariki wa Kharkiv. Kamanda wa jeshi la Ukraine katika mkoa wa Luhansk amesema mashambulizi ya usiku wa kuamkia leo yalilenga hospitali moja ya Severodonetsk na kuwaua watu wawili na kuwajeruhi wengine tisa akiwemo mtoto. Amesema mashambulizi hayo ya usiku pia yaliilenga miji mingine. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Sweden Magdalena Andersson amesema leo kuwa nchi yake itawasilisha ombi la kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO.
Efter debatten i
Baada ya mjadala bungeni tumeamua kufanya mkutano wa ziada wa serikali ambapo tumefanya maamuzi mawili. Kwanza, serikali imeamua kuijulisha NATO kwamba Sweden inataka kuwa mwanachama wa muungano huo wa kijeshi, na hivi karibuni balozi wa Sweden NATO ataijulisha jumuiya hiyo kuhusu hili. Baada ya hapo, mazungumzo ya kujiunga yataanza.
Inleds anslutningsförhandlingar.
Hiyo ni hatua ya mabadiliko ya kihistoria ya miongo kadhaa kwa nchi hiyo kutofungamana na upande wowote ule kijeshi. Naye rais wa Urusi Vladimir Putin amesema hana tatizo na Sweden na Finland kutaka kujiunga na NATO, lakini atachukua hatua katika kukabiliana na utanuzi wowote wa miundombinu ya kijeshi ya NATO kwenye nchi hizo. Ama kwa upande mwingine, Umoja wa Ulaya na Marekani leo zimekubaliana kuratibu zaidi matendo yao ili kupunguza athari za vita vya Urusi nchini Ukraine kwenye uchumi wa dunia.